Yeah.
By the way, nakumbuka last time wakati Harmonize ana promote ya Bukua Milioni, tulimuuliza swali. Leo ilikuwa ni kitu kizuri sana, labda pengine tungemuona hapa Poshy sofa, lakini hajaonekana, lakini pia leo tumekuona.
Yeah.
Tuambie kwanza, wewe unasimama kama brand ambassador official ama kuna asilimia kama familia ambayo pia pengine unaipata?
Mimi ni managing director. I manage the kwa ni mfanyakazi, I would say. Yeah.
Okay. Kwa hiyo sio balozi kama balozi.
Sio balozi kama balozi, yes.
Okay.
Wewe ni manager moja kwa moja.
Yeah. Ni manager, yeah, sure.
Okay. Sawa, nice. Bukua Milioni unaichukuliaje so far? Labda pengine kwa mtu mwingine anaweza kajiona Bukua Milioni.
Aka. Yeah. Bukua Milioni ni kitu ambacho we sat down na alikuwa anafikiria kitu ambacho anaweza akafanya ku give back to community. Anapenda kusaidia watu, but how can you help a lot of people? Huwezi ukagawa hela kila siku, itakuwa kazi. So amekuja na hiyo plan ambayo mtu unatumia shilingi 1,000 tu and unaweza kujishindia vitu vingi sana.
Okay.
Hadi kesho tuna draw kubwa ya guta. Yeah, so watu wacheze ni shilingi 1,000 tu and yeah.
Kuna mtu mwingine anaweza kawa anajiuliza Poshy ni manager kuanzia leo baada ya ugomvi kuisha, au tangu mwanzo ulikuwa unafanya majukumu yako japo kulikuwa na misunderstanding kweli?
I think I've been there from the start. Kuanzia hata haijatoka nje. Kuanzia wazo linaanza. So yes, I've been the manager since then.
So hata kipindi ambacho ilikuwa inaonekana kuna ugomvi kati yenu, wewe ulikuwa unasimama kwenye majukumu.
Yeah, I was still working. Yeah.
Okay. Poshy Queen, tunafahamu una duka la vitoi vya watoto, I mean kule Sinza Vatican na nini, lakini umekuwa kimya sana kwenye promo na sasa hivi tunakuona busy kwenye Bukua Milioni.
Yeah. Yeah.
Kuna mpango mkubwa pengine?
No, actually ile duka nilifunga sasa hivi, kama unaangalia page yangu sana na promote spa na spa yangu ambayo pia iko Sinza. I think hicho ndio kitu ambacho niko nacho busy sana for now, yeah.
Okay. Harmonize kuna kipindi fulani alikuwa busy sana kufanyiwa massage na nini, akawa anataka kuweka sawa mwili wake, pengine anaweza kawa ambassador wa spa yako?
Sasa too bad, spa yetu kwa sasa ina deal sana na wanawake.
Okay.
Yeah.
So Harmonize hahusiki kabisa.
But he supports me, he posts about it na nini na nini.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Tuliona kwenye mitandao by the way, kuhusiana na mtafaruku wako kati yako na Harmonize.
Yeah.
Hem, tuambie kitu gani kilitokea kabisa, na hii ni mara kwa mara mmekuwa mkigombana, lakini pia vitu vile kwenye mitandao, kitu gani kilitokea sana sana?
I think ni mambo ya kawaida tu kwenye mahusiano, watu wote wanagombana. Sidhani kama kuna mtu ana mahusiano yake amekaa mwaka mzima. Sisi tuna muda mrefu, almost mwaka, so ni mambo ya kawaida, watu wanagombana, ni kitu ambacho sioni kina ajabu yoyote. Yeah.
Mmesameheana, yameisha.
Of course tunapendana sana, so it's normal. Yeah.
Yuko wapi? Hatujamuona hapa.
Actually ana shoot now, ndo naenda kumfuata.
Okay.
Tumesikia interview yako unasema una mpango wa kupata watoto wawili wengine na pengine na Harmonize.
Yeah.
Vipi mpango wa ndoa? Maana alisema anataka kukua.
Yes, I think inabidi nimharakishe, sielewi. Inawezekana labda mwezi ujao, mwezi unaofuata. Yeah, lakini mpango upo.
Lakini kwenye hizi story, so la mwisho hapa, kwenye hizi story za kwamba nyinyi mligombana na Harmonize, Hamisa Mobetto alihusishwa.
Guys, it's very hot out here. Yeah. Yeah.
Ni kweli chanzo ni Hamisa?
Akiwa anafanyaje Hamisa?
Alikuwepo around kwa wakati nyinyi mnakwaruzana.
Hapana, mbona jamani sijaisikia hiyo. Kuna sehemu umesikia hiyo kweli?
Tumesikia rumors na nini Yeah.
Kwamba Hamisa amehusishwa? No, I don't.
Alikuwepo around na alikuwepo na Aziz Ki, alikuwepo sijui na nani, maneno ilikuwa ni wavuvi, kitu kama hicho.
No, kama unaongelea hiyo siku tulikuwepo wote pale. I think sisi after party ile siku ya Yanga Day tukaenda ni Tipsy.
Wavuvi. Tips Coco.
Yeah, kama unaongelea tuliwakuta pale, yes tuliwakuta.
Okay.
Lakini hahusiki chochote kwenye, hakuna ugomvi uliotokea pale.
Ndio pale ugomvi ulitokea kweli. Okay.
Yeah.
Lakini watu wengi wanahusisha okay, ili la mwisho Poshy.
Yeah, it's really really hot. Yeah.
Watu wengi wanahusisha, jamani, mbona kama Seven amerudi kufanya kazi na Harmonize ndo Poshy na Harmonize wamegombana. Kuna uhusiano?
Kwani sasa hivi ameacha kazi?
I mean, mara ya kwanza si alikuwa afanye naye kazi lakini akarudi siku ya Yanga.
That's not true. Amerudi muda mrefu and kwa kwamba atakwaje kuwa na ugomvi wenyewe kusema seriously, been there ni family, so yeah.
Okay. Na ilikuwa na utofauti DJ7 kurudi kwako?
Mmwagie maua yake.
I mean kurudi kwa Harmonize kufanya kazi na wewe upo.
Ndio maana nakwambia it's just labda kwamba mlimuona siku ile lakini he has been there tayari, yes.
Okay.
Yeah.
Okay, mmwagie.
Okay.
Kwa tumemaliza basi.
Okay, sawa. Swali la mwisho ningependa kufahamu sasa hivi uko na Harmonize, nyie ni wapenzi na nini?
Yeah. Mfungulia. Yeah.
Wago unahusika katika kumshauri kitu chochote?
Of course, wapenzi wote wanashauriana, mbona kama hiyo ni very obvious question.
Mambo ya shows na issue zingine.
Mi ukiwa unanipa mic usipoichukua, unajua nakukataga.
Sasa haijaisha mtu anaenda kuwapa content kubwa, swali langu limededi.
Utampa nani content wewe?
Msanii Harmonize, I mean, Poshy Queen akiwa anatoka hapa Clouds kama ambavyo unaweza kutazama akiwa na walinzi, ulinzi ukiwa umeimarika vizuri hapa Clouds Media Group, na amefunguka mengi sana kuhusiana na mahusiano yake, kuhusiana na kipigo. Watu walikuwa wanasema kuwa Harmonize amempiga Poshy wakati wako sehemu fulani hivi ya bata, na haya yote yalitokea siku ya wananchi. Kama uliotazama, Harmonize alifanya show kali, na mara baada ya show kufanyika pale tukaona wakatoka wakaenda kwenye party after party, na huko kwenye after party ndiko ambapo mazito yalipotokea, na wanasema kuwa Poshy ndipo ambapo alipelekewa kichapo, alipigwa na Harmonize. Lakini pia amefunguka mengi kwa waandishi walimuuliza kama Hamisa Mobetto ni moja ya sababu ya yeye na Poshy Queen, yeye na Harmonize kugombana, na alijibu na kusema kuwa hapana, shuti wakiwa wanatoka na kujibu akisema hapana, Harmonize hakuhusika kwa Hamisa Mobetto hakuhusika kwa yeye na Poshy kugombana, au sio? Huyu hapo Poshy akiwa anatoka akiwa na ulinzi mkali hapa Clouds, na mabodyguard wakiwa wameimarisha ulinzi vizuri kabisa, gari ikiwa na nikwambie tu yeye ndiye ambaye anaendesha gari hii. Yes, hii ni Prado, yeye ndiye ambaye anaendesha hapa akiwa anatoka Clouds. Unaweza kutazama anajaribu kuelekezwa aingie hapa ili aweze kutoka nje vizuri. Nilikuwa nategemea labda Poshy atakuwa anaendeshwa, lakini yeye anaendesha mwenyewe hili ndinga, hili gari analiendesha mwenyewe. Mabodyguard wake kama unaweza kumtazama huyu hapa akiwa anajaribu kumwelekeza afanyeje ili aweze kutoka nje. Kama unaweza kumtazama Poshy huyu hapa kwenye gari akiwa anaelekezwa aweze kulitoa gari nje vizuri kabisa asiweze kulikwangua. Maswali ni mengi, watu wanasema kwa nini Harmonize hajamsindikiza mpenzi wake kutoka hapa? Kwa nini hajamsindikiza na vitu kama hivyo? Unajua maswali kama hayo lazima ulizwe kwa sababu hawa ni wapenzi. Poshy kama unaweza kumuona yuko ndani mule anajaribu kuligeuza gari lake ili aweze kutoka. Unajua gari lilibanwa sehemu mbaya kidogo au walipaki vibaya kama ambavyo unaweza kutazama. Jamani, mtu angekwepa kumsaidia jamani. Na hii inaonyesha Poshy ni dereva mzuri sana kwa sababu ametumia nafasi ndogo sana kuweza kuligeuza gari hili Prado TX Prado kama ambavyo unaweza kutazama hapa mpenzi mtazamaji. Kama unaweza kutazama hapa akiwa anatoka Clouds na ulinzi wake hapa mpenzi mtazamaji. Bye bye. Poshy akiwa anaondoka zake, akiwa anaondoka hapa mpenzi mtazamaji. Interview amefunguka mengi sana kwenye hii interview ambayo tumeifanya. Kuna vingi sana ameviongea, lakini pia kuna mengi sana watu walikuwa watamani kuyafahamu na amefunguka, au sio? Hiyo ni Gossip Court, usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kubonyeza alama ya kengele. Mpaka baadaye, bye bye.
Umekuja kupromote issue ya Bukua Milioni.
Yeah.